Lile bleach la Kikongo na ukipaka bleach la Kikongo akili zako zinakuwa za Kikongo Kongo. Lile bleach la Kikongo na ukipaka bleach la Kikongo akili zako zinakuwa za Kikongo Kongo. Hawa wana akili kweli hawa? Nikufagilie wewe umekuwa nani? Nikufagilie wewe umekuwa nani?
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Hana akili. Wewe umeitwa Wasafi, umeenda kufanya pindi. Unamtaja Diamond wa nini? Si hizo ni shobo. Wewe mtu ameshakutiilisha unamtaja taja wa nini?
Sina ugomvi naye huyo.
Sina ugomvi naye sijui nini, mtu mstaarabu tu sana, sijui nini nini. Nikajua kabisa kweli ile bleach la Kikongo ile halina hata akili yani.
Ile bleach ya kichwani ile.
Lile bleach la Kikongo na ukipaka bleach la Kikongo akili zako zinakuwa za Kikongo Kongo. Kwa sababu akili zako zinakuwa mbovu. Wewe huwezi kukaa kwenye media kama ile pale baada ya kuzungumzia kampuni yako uliyofungua, maendeleo yako, watu wakusupport vipi au sio bana? Itakuwaje? Unajua zile vitu fulani hivi amazing sisi tukakuelewa. Sasa wewe unaulizwa, Diamond alo mzuri. Diamond alo mzuri. Angekutilisha. Mtu mwenye mzuri angekukimbiza.
Angekufukuza, ondoka wewe.
Angekufukuza kama mbwa, kama paka nundu. Juzi kwenye EP pale umeleta shobo mwenzako anakukataa. Wewe unamzungumzia hivi. Hawa wana akili kweli hawa? Nyinyi mnavokaa nao mnavohoji kwa unatumia akili. Sasa siku lake imekuwa hoja wajinga wajinga kama hao. Waambieni bana kuna mtu ata MENEJA Dingano. Anasema fanyeni maisha. Hayo sio maisha ya shobo shobo. Umeelewa? Sijui zile shobo atakalete Zuchu kwa Mondi. Sawa? Sio Lukamba ambaye tayari ameshajitengenezea mtaji mkubwa wa mashabiki zake. Unamzungumzia Mwambino nini tena?
Blaza kanisaidia sana huyu.
Blaza kanisaidia, kakusaidia nini sasa?
Kanipeleka nchi mbalimbali, kanipeleka Marekani, Uganda.
Amekupeleka nchi mbalimbali si baada ya kuona kipaji chako? Mbona hajachukua kuku akampeleka huko nje? Amemchukua yeye kutokana na kazi yake mzuri. Amefaidika naye, kwa hiyo maana yake atakwenda Mondi na yeye lazima aende, si mfanyakazi wake. Angemchukua basi Zuchu akapiga naye picha. Au Lom James. Maana yake kila mmoja na kazi yake. Lomi kazi yake ni vyombo, huyu picha, huyu kazi yake ni kuchukua video, huyu kazi yake ni kumpa nguo, huyu kazi yake ni kumpa maji. Kila mmoja na kazi yake pale stejini pale. Msanii wao anavyofanya kazi na kuhakikisha kile kitu unachompa kiko salama. Na ndio maana unakuwa wengi. Sawa. Sasa uwezo kukaa kwenye media unamzungumzia huyo mtu. Sasa mwisho wa siku ndio Rayvanny.
Kwani kumnyenyekea mtu ni ujinga?
Sana. Sana. Sasa wewe nikuuliza hapo kwa mfano.
Lukamba hataki ugomvi.
Kwani kagomba naye? Kama hataki ugomvi mbona kamkataa sio kwenye EP pale?
Au pale kwenye EP Mbosso.
Mbona kamkataa? Saleta shobo pale Lukamba na bleach lake la Kikongo. Mondi kampa mgongo akawatuma mabouncer mtoeni nje. Wakamshusha.
Shushe huyu.
Umeelewa sijui? Sasa kwa nini mimi ukija kwangu unioja alafu nikufagilie wewe umekuwa nani?
Tunaona Lukamba ndio anamzungumzia Mondi, lakini hatujawahi kuona Mondi akimzungumzia Lukamba baada ya kuondoka.
Wewe ndio maana nakwambia hizo ni shobo. Shoboka ushobokewe. Usishoboke usishobokewe. Kwa sababu maisha lazima ushoboke, sawa. Lakini ushoboke unemshobokea yule. Sio unashoboka alafu ushobokewe. Lazima utajiona wewe nzala. Sijui umeelewa?
Kwa jamani, nzala Lukamba.
Lukamba nzala hana dingano. Ametia huruma, amejishushia brand yake. Kwa sababu mpaka sasa brand ilikuwa imesimama. Sawa? Lakini ila aliongea juzi pale, Wasafi pale. Sijui kwa sababu alienda kwake, sijajua. Ndio maana alikuwa na hofu.
Unadhani kitu gani ambacho kinafanya vijana wengi wakishaondoka sehemu ama wakifukuzwa sehemu na bosi wao, vijana wengi wanakuwa na hofu ile, wanakuwa waoga kujitegemea? Shida huwa ni nini?
Split ya maisha hawana. Yaani ni woga kutafuta maisha wao kama wao. Yaani wanaamini kama bila huyu mimi siwezi. Bila msaada wa huyu kitu mimi siwezi, au bila ushauri wa hii timu mimi siwezi.
Lukamba.
Ya, ni vitu kama hivyo. Sio Lukamba tu, kuna Lukamba, kuna kina Mwijaku. Mwijaku sio anapata shida kila siku Konde Gang. Ndio sijui. Na kina Rayvanny. Rayvanny sana anapata shida. Ya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wengi ambao wanakuwa na hofu. Sawa bana. Sasa ukiwa na hofu kuna maisha huwezi kufaulu. Kwa sababu si unamuogopa mtu eti kwa sababu alikupa kula siku ile. Wakati kuna amekupa kula siku ile, wewe atakuwa ule mpaka ufe. Kwa hiyo kula siku moja wewe ndio usile kwa sababu yeye alikulisha. Alikulisha au alikupa msaada kwa pao unavyohitajika msaada. Na wewe vile vile maana yake ulimpa msaada. Sio kwamba yeye alimpa msaada tu peke yake. Kumbuka Mondi alivyomchukua Lukamba, Lukamba alimuona na kipaji na kitu. Sawa? Maana yake wanatumiana. We muhimu na mimi muhimu.
Yaani kila mtu anaona huyu ana faida na mimi nafaidika.
Kwa hiyo maana yake hata tutavoachana. Sawa bana? Wewe umenitumia na mimi nimekutumia. Wewe una chako na mimi na changu. Sasa tatizo liko wapi? Haya, mwandishi anakuja, unamwongeleaje fulani? Nimuongeleaje fulani vipi? Nimeshaachana naye, nilikuwa nafanya naye kazi. Biashara imeisha. Hiyo ndio neno moja tu. Alikuwa mbosi wangu, nimeshaachana naye. Umemaliza.
Sina time naye mimi.
Wala haina haja, sina time naye. Alikuwa bosi wangu, kwa sasa hivi tumeshaachana, kila mmoja anafanya kazi kimpango wake, lakini tunawasiliana moja. Basi umemaliza.
Sio unatia huruma, unatia huruma nini? Maana yake hujiamini. Basi omba samahani urudi.
Unakumbuka miaka 4 ama 3 imepita, Diamondplatnumz Simba Babalao alishawahi kumzawadia Lukamba gari aina ya Altezza. Unafahamu ile miaka ile?
Yeah.
Kipindi kile Lukamba alikuwa anaishi si Goba si no Bunju huko Bunju.
Yes, kazi mzuri anamfanyia. Yeah.
Lakini leo hii Lukamba anaona kabisa kwamba mimi bila Diamondplatnumz siwezi kufika popote.
Gari alipewa kwa sababu ya kazi. Na gari hakupewa kama unavyofikiria tu bana, yeye gari hiyo, funguo hiyo, kadi hiyo. Kila kitu kina sababu zake na mipango yake.
Labda ndugu zake wa Lukamba wanamuonaje Lukamba anavyokuwa anaogopa kupotea baada ya kutoka kwa Mondi? Ndugu wa Lukamba wanaweza kawa wanamuonaje?
Kila mmoja na mtazamo wake, lakini ndugu na familia hazina nafasi kwenye maisha yako. Maisha yako na survive wewe kama wewe, si ndio? Mafanikio yako ndio yataonekana kwa familia pamoja na watu wengine. Kwa hiyo familia huwezi kuniambia, na sitaki kuizungumzia familia yake hapa, tunaizungumzia yeye kama yeye na kali yake na Diamond. Kwa hiyo nilichokiona hapa, hafocus kwenye kazi zake.
Azingatie mipango yake.
Jamaa ana idea mzuri, mpiga picha mzuri, na naamini kuna makampuni mengi yanamfuata ili kufanya nao kazi. Sawa bana, na naamini makampuni mengine anapoteza kutokana na kipato, au sio bana? Yuko vizuri. Ndio afocus huko.
Azingatie mipango yake.
Azingatie mipango yake ya kazi, afu bwana ana kazi nzuri tu. Ambaye hata serikali mwisho wa siku inaweza kumhitaji kwa sababu ni mpiga picha mzuri. Unaelewa sijui? Kuna makampuni kibao. Sawa bana? Ya, hivyo inaweza kumchukua hata Yanga, Simba, au sio bana? Siko vizuri bana.
Akapiga picha.
Akapiga picha anapata hela. Kuna piga picha ngapi bana wazuri? Shilole sana mpiga picha yule safi tu. Kana mpiga picha kidogo nini na kila na chakula nini. Ndio hivyo maisha yanaendelea. Au sio bana? Lakini ukianza kutiatia huruma, kuna ngapi wametoka hapa natia huruma babu. Wewe Rich Mavoko na ametoka hapa na ameacha kila kitu. Rich Mavoko ameshamwona amekaa siku moja anahojiwa upande wa pili au anaongea upande wa pili. Hata ukimuuliza swali la upande wa pili ajibu.
Rich Mavoko.
Anajua msimamo wake uko wapi.
Lakini Lukamba anajibu tu.
Anaongea. Rayvanny anaongea. Ndio sijui. Kuna wajinga wajinga wengine wametoka bado wana shobo. Wengine hawapokelewi simu bado, sisi tunawajua, wanapiga simu upande wa pili bado wana shobo. Wengine wako pale pale wanampigia simu Mwambino, Mwambino hapokei. Aisha kujua wewe utabaki kuwa kwenye nafasi ya uchawa tu. Siwezi kukaribisha sebleni, utakuja kuniharibia maisha. Sasa wewe Baba Levo aende sebleni kwa Diamond. Urafiki wote wa Baba Levo na Diamond, Baba Levo hajawahi kufika hata sebleni kwa Diamond.
We
Urafiki wote wa Mwijaku na Diamond, Mwijaku hajafika hata sebuleni kwa Diamond. Labda nikupe usiri. Anajua hawa kazi yao ni kupiga kelele tu, na wape elfu 20 20 kama anavyowaambia wenzake nyumbu, na anapoweza elfu 20 elfu 30 piga kelele. Anatiliwa bando labda ni la 10,000, aposti posti ujinga. Full stop. Lakini mbona sisi hatuongei? Unawaongelea watu ambao wamepambania na tasnia yao kutoka chini mpaka juu.
Sawa, tumezungumza mambo mengi sana kuhusu Lukamba kuendelea kumnyenyekea Diamondplatnumz. Ningependa umpe neno moja tu Lukamba, azingatie kitu gani na aache kitu gani?
Cha kwanza, Lukamba na Rayvanny acheni shobo kwa Mwambino. Sawa? Rayvanny fanya kazi, Lukamba fanya kazi. Rayvanny kwanza umeshabuma. Usitake kuruhusu lebo yako endelee kubuma. Huyo mtu unayemng'ang'ania huyo ndio utafeli kabisa. Ulivyoondoka amekumind. Urafiki umeanza lini? Fanya kazi. Usiwe kama una akili tangalila wewe. Unaelewa sijui? Na wewe nani sijui nani kamba sijui kamba sijui katani.
Wewe tuseme Lukamba anajipendekeza kwa Mondi.
Shobo kwa kifupi. Aache shobo, afanye kazi. Na sisi hatuwezi kumsupport kama bado atashobo. Ndio maana Rayvanny bado yuko pale pale. Sawa? Kwa sababu watu hawawezi kumsupport kama bado uko kule. Kwa hiyo shobo zake ndizo ambazo zinamfanya afeli.
Unataka wakuone peke yako umesimama.
Kama mwanaume. Ndio maana unaambiwa mwanaume hivi, simama kama mwanaume. Sawa bana? Hata kwenye familia unaambiwa wewe ndo mwanaume. Lazima kuwe na maamuzi sahihi. Hadi kwenye familia kuwe na mtoto wa kiume, mtoto wa kike, mtoto wa nani. Wote maamuzi yawe moja. Na akisumbua kibidi familia mtoto timua ndani, akaanzisha maisha yake. Si amekuwa? Sijui umeelewa?
Kwa hiyo Lukamba anayumba hivi.
Maana yake Lukamba alishaona amekuwa. Jitegemee basi. Sasa unakuja kula tena huko nyumbani. Rayvanny alishajua amekuwa. Jitegemee, unaomba collab.
Lukamba anaogopa kujitegemea yule inaonekana.
Si amesema amefungua kampuni, muoga ndio maisha.
Nitayumba mimi.
Kwa staili zile lazima atayumba kama mwenzake Rayvanny.
Anaanza uoga. Hofu ya kupotea.
Kufanya kazi na mtu sio tatizo. Ila je, umetoka vipi kwenye ile kazi? Kama mwaga mboga ndio mwaga ugali. Kama kiustaarabu basi ustaarabu uonekane. Lakini mimi naona kati ya Lukamba na Mwambino hamna ustaarabu. Umefanyika unyama mwingi kwanza kabla ya kutoana. Kuna vitu vingi vilikuwa vinasuguana suguana hapa.
Chini chini hapa.
Umeelewa sijui? Alafu kisa tu shie. Sijui umeelewa? Kwa hiyo haya yote hakuyaona. Si ndio? Mtu poa yule. Show boys. Anafika kesho na kesho labda ataitwa tena. Hayo ni maamuzi ya baadaye, naweza tukapigana tukakutana hapa sasa hivi.
Diamond mtu poa sana.
Sawa bana.
Umepita huko nimepita, kesho na kesho kutwa tukaonana kama wanaume, tunapeana haya, tunakaa chini, tunagonga cheers. Ndio wanaume. Tukizingua tunazipanga. Au tukizingua tunazinguana.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.